Oh yes, get ready ili ni kufahamishe taarifa mbalimbali. Hamisa Mobetto jana alikuwa kwenye exclusive interview na Block 89 ya Wasafi FM. Amezungumza vitu vingi sana ikiwa ni pamoja na ishu yake ya yeye kufunga ndoa na mambo yake mengine kibao. Sana sana kwenye mahusiano amezungumzia vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaulizwa. Karibu sana na ujoini na sisi kwa kusubscribe ili taarifa hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo kupitia Dundee TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa Hamisa Mobetto jana alikuwepo kwenye exclusive interview ama alikuwepo live kupitia Block 89 ya Wasafi FM na King of the Best Melody, namzungumzia Christian Bella, na walikuwa wanatambulisha wimbo wao mpya ambao wameshirikiana ama wamefanya kama collab kati ya Christian Bella pamoja na Hamisa Mobetto, na hii ni project nyingine kutoka kwa wasanii hawa wawili toka walipokutana na kuanza kufanya kazi. Ni project ya pili kati yao ambayo wameweza kufanikiwa kuweza kuifanya. Sasa inawezekana ikawa ni moja kati ya project pia ambayo itapenya ama itafanya vizuri kwa kipindi hiki ambacho wameweza kuitoa. Nafikiri wataweza kufanikiwa kwenye hilo. Sasa Hamisa Mobetto amezungumza vitu vingi sana kwenye hiyo exclusive interview, na kati ya kitu ambacho amekizungumzia ni kuhusiana na issue ya mahusiano yake ambayo alikuwa nayo. Watu wengi wanafahamu sana kipindi ambacho amepitia ama vitu ambavyo amepitia Hamisa Mobetto. Sasa Mobetto ameshawahi kuzungumzia ama ashawahi kusema kwamba atafunga ndoa 2020 kwa maana ya mwakani. Sasa jana kupitia exclusive interview amesema kwamba hatofunga ndoa, kwa maana anasema sifungi ndoa mwaka 2020, na mimi nilisema tu iwapo itatokea. Watu hawakuelewa sifungi ndoa mwaka 2020, ni mimi tu, iwapo itatokea basi ndoa hiyo itakuwepo, na isipotokea basi ataendelea kuendelea na maisha ambayo anaishi kwa sasa hivi. Lakini pia amezungumzia ishu ya yeye pamoja na mama yake mzazi na kuhusishwa kwamba kama mama yake mzazi amekuwa akiwasiliana na mpenzi wake, na akasema kwamba kwanza hana mpenzi. Anasema kwamba sina mpenzi wala mama yangu hajawahi kuwasiliana na mpenzi wangu. Mama yangu hawezi kufanya hivyo na hajawahi kuwa na mawasiliano na mpenzi wangu wowote. Kwanza sina mpenzi kwa sasa hivi, ambavyo alikuwa akisisitiza Hamisa Mobetto kupitia kwenye interview hiyo ya Block 89. Na kitu kingine ambacho yeye anakiamini kabisa kwamba hawezi kuweza kugombania mwanaume, japokuwa tuko wachache, ila hawezi kugombania mwanaume, na anasema kwamba hajawahi wala hana muda huo kabisa. Amevizungumza hivyo vitu kupitia Block 89 ya Wasafi FM, lakini pia amezungumzia ishu zake za project ambazo zitakuja, kwa maana ya kazi zake nyingine ambazo zitakuja kwa sasa hivi, na inaonekana sasa hivi muziki ama kazi ya muziki anayefanya sasa serious, kutoka kwenye wanamitindo mpaka kuingia kwenye game ya muziki wa kizazi kipya. Lakini kama ambavyo unafahamu kwa sasa hivi, moja kati ya record label ambazo zinafanya vizuri ama zinatoa wasanii wazuri ni pamoja na Wasafi, kwa maana ya WCB ni sehemu nzuri, lakini pia wasanii wake ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Hamisa hana mpango kabisa wa kuwa chini ya lebo yoyote, labda iwe nje ya Bongo, inawezekana kwa mujibu wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hana mpango kabisa wa kuweza kusaini ama kufanya kazi chini na lebo yoyote ya hapa nyumbani nchini Tanzania. Baadhi ya watu walikuwa wakimshauri, akiwepo pamoja na Haji Sunday Manara, alisema kwamba akifanya kazi na DiamondPlatnumz inawezekana ikawa ni moja kati ya kazi ambayo itakiki sana. Huo ulikuwa ni ushauri wa Haji Sunday Manara, ila Hamisa amezungumza na kusema kwamba hawezi kuwa chini ya record label yoyote kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, otherwise iwe nje ya Bongo. Hivyo ni kwa kifupi kwenye vile vingi ambavyo alivizungumza Hamisa Mobetto. Kama hukupata time ya kuweza kusikiliza Wasafi FM wala kufuatilia kupitia Wasafi Media, basi nimekumegea kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa jana ama kilichofanyika kwa usiku wa jana kupitia Block 89 ya Wasafi FM. Drop your comment, comment yako ni ipi kuhusiana na issue ambazo amezungumza mwanadada Hamisa Mobetto na projekti zake ama kazi zake ambazo anaendelea kuzitoa sasa hivi kwenye game ya muziki wa kizazi kipya? Hebu niandikie then mimi nitapitia afu nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. For now mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kliki kwenye Instagram pamoja na Twitter unicheki, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Siku hizi hata conductor basi upati bila mchongo.